Coordinator Western Kenya. Nimepewa hiyo nafasi ya kucoordinate Tutam for Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na sisi tunasema hatusupport tu Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa sababu ya sura yake ama kwa sababu ya maumbile vile anakaa. Ni kwa sababu ya yale tumeona ametufanyia. Sekali kario. Na mimi ile kazi kubwa ni kumkumbusha zile promises, ahadi alisema upande huu wa Western ili tuweze kutimiza. Leo ndio tunafanya ile financial promises alifanya. Nikimalizia hapa leo, in the last one week tutakuwa tumeleta shilingi milioni 30 in the entire mahali nimetembelea ile madeni yake. Then tuko na mabarabara zile alisema atatutengenezea, and even the biggest road ile tunafurahia ni ile ya kutoka Rironi kuja, itakuwa dual carriage, itakuja kupita mpaka Malaba. Wale watu wamekuwa wakienda Nairobi wakiumia, sasa hiyo itakuwa ni nywee kwa kila mtu. Kuna vile Mheshimiwa Dan amewambia mambo ya passport, mambo ya Matulo tumetoka huko, mambo ya stadium kule Bungoma na mambo mengine ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia. Kwa hivyo sisi tutakuwa tunatembea kuambia kwamba waje tumpatie two term, kwa sababu wale walitengeneza katiba walijua kwamba ukifanya 10 years ndiyo kazi inaweza kuonekana. Na wewe ukiambia mama ati mama akiwa na mimba alafu mwezi wa sita una expect azae, atazaa? Anazaa ikiwa miezi ngapi? Miezi 9. Naona mlango la muri asale mara miezi 6. Unless you are a strong believer in miracles. Kwa hivyo sasa tunasema apewe two term. Hata tukiuliza historia, mimi ni mwanafunzi wa political science and history. President wa kwanza Kenya hii anaitwa Jomo Kenyatta. Alitawala miaka ngapi? Miaka 15. Mheshimiwa Moi wa pili akatawala miaka ngapi? 24. Walifikiria ni passing cloud mpaka ikakuwa hailstorm, mvua ikanyesha, hata katiba ikabadilishwa, akaanza upya. Mheshimiwa Kibaki, president wa tatu, alitawala miaka ngapi? Miaka 10. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alitawala miaka ngapi? Miaka 10. Why we want to be unfair to Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye amefanya kazi inaonekana? Ndio tunasema Mheshimiwa Ruto ngapi? Two term.